Na najua Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Proverbs kwa Kiswahili inaitagwa Methali. Na leo nakufunza na kusomea vitabu mingi sana. Nitaomba kusaidiwa kusoma hapa. Mimi nitasoma hii ya kwanza, ingine nitasaidiwa kusoma. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki sana ukishika siku ya leo. Na nashukuru wewe Mungu alikufanya ukuje, kwa sababu niliposema ninafunza hii mambo kwa mitandao, naona watu wengi hawajakuja, wanajuaga ya kwamba pengine madhabahu itaatakiwa. Naongea leo na kufunza mambo ya sexual immorality, vile inafanyaga watu wengi sana waachane na Mungu, na Mungu atakubariki sana. Tunasoma kwenye kitabu cha Proverbs ama Methali 31, tunaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Hebu nisome kwanza kwa Kiingereza. These are solemn words which King Lemuel's mother said to him. You are my own dear son, the answer to my prayers. What shall I tell you? Don't spend all your energy on sex and all your money on women. They have destroyed kings. Listen, Lemuel, kings should not drink wine or have craving. Ni craving ama ni craving? Eh? Mwalimu wako alikwambiaje? Oh, ni sawa. For alcohol. Hebu nisome ya Kiswahili. Inasema maneno haya, maneno ya mfalme Lemueli, mawaidha aliyofundishwa na mama yake. Nikuambiaje nini mwanangu? Nikuambie nini mwanangu niliyekuzaa? Nikuambie nini wewe niliyekuomba kwa Mungu? Shika hapo. Niliyekuomba kwa Mungu. Usimalize nguvu zako kwa wanawake, usiwape mali yako hao wanaoangamiza wafalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi nikisema unaweza yote na hakuna jambo lisilowezekana mbele zako, Simba wa Yuda. Naomba ufalme ukashuke Bwana wa majeshi kwa mafunzo haya siku ya leo. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ufalme wa amani ukaweze kutunenea kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Tawala na utamalaki Mungu wa majeshi. Tawala anga hii kwa uwezo wako na nguvu zako na ushindi wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Sema amen. Nitasaidiwa kusoma na wang'ang'a hapo. Kuna karatasi iko hapo nimekuandikia, iko hapo ndani. Hizo vitabu uende moja moja. Ukiangalia zingine nimeweka tu karatasi ndani ndio uweze kupata haraka haraka. Na Mungu, najua Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nini nimekuja kukufunza kuhusu kitu moja kinafanyaga watu wengi wakose kusimama kwa Mungu, kinafanyaga Mungu aashirie watu wengi kwa vita, inafanyaga watu wengi hata ukiingia kwa vita Mungu anakuashiria uaibike, shetani na ashindwe. Hapo inaitagwa mambo ya gono, shetani na ashindwe, ama usinzi. Sema uzinzi. Nataka tutumie hiyo jina uzinzi ama usherati, lakini nataka kuenda na uzinzi, hiyo ndio itakuwa mzuri. Biblia inasema hivi, huyu ni mama Lemueli, na huyu Lemueli alikuwa mfalme. Na wakati ambapo anapatia kijana wake mawaidha, anamwambia maneno haya, sikiliza, ya kwamba nikwambie nini wewe mtoto wangu, nikwambie nini wewe, na wewe ndio furaha yangu, ya kwamba wewe ni jibu la maombi yangu. Kumaanisha ya kwamba Lemueli akizaliwa, mama yake ni kuomba alikuwa ameomba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba wewe ni jibu la maombi yangu, kumaanisha mama Lemueli pengine hakuwa na mtoto. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kumaanisha mama Lemueli hakuwa amebarikiwa na mtoto, lakini akaenda mbele za Mwenyezi Mungu akaomba, na wakati ambapo aliomba Mwenyezi Mungu akambariki, na huyo mfalme alikuwa anaitwa Lemueli. Sasa Bwana Yesu ainuliwe sana. Anamwambia Lemueli mtoto wake, sijui nikwambie nini, kwa sababu wewe ni jibu ya maombi yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. You are the answer to my what? To my prayers. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini akimpatia mawaidha anamwambia hivi, usipoteze Zako kwa kufanya uzinzi ama usherati, usipoteze nguvu zako kwa wanawake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usipoteze nguvu za mwili wako kwa wanawake. Na siongei mambo ya wanaume peke yake, kwa sababu hakuna vile ngono inafanya uzinzi haufanyagwi na mwanaume peke yake, lazima kuwe na mwanamke. Bwana Yesu ainuliwe sana. So tunaongelesha mtu wote aliye kwa kanisa na aliye kwa mtandao, kwa sababu hii ndio kitu kinafanyaga watu wengi sana waachane na Mungu. Hii ndio jambo inafanyaga hata uishi kuomba na hauwezi ukapata jibu ya maombi ile unaomba. Hii ndio jambo inafanyaga hata ukizama, Mwenyezi Mungu anasikia ukiomba, lakini anasikia ikiwa makelele, anakugojea uzame kabisa uaibike. Kwa sababu kitu ya kwanza, haujaweza kulinda mwili wako, haujaweza kulinda mahusia yako ya mwili. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anamwambia hivi, usipoteze nguvu zako kwa wanawake, usipoteze nguvu zako kwa hao watu, kwa sababu wao huangusha mpaka wafalme. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ikiwa kuna kitu na ikiwa kuna jambo shetani hutaka sana watu waokoke, wakiri Yesu ni Bwana, lakini wasikobolewe upande wa uzinzi. Watu waishi wakisema I am saved, lakini unajua ndani yako ya kwamba kuna madhabahu ya usherati, kuna madhabahu ya uzinzi iliyo ndani yako. Na ndio nimeanza na hii kwa sababu maandiko yote nitakusomea mpaka New Testament. Utasikia hata Yesu akiongea, anaongea kuhusu uzinzi kwanza kabla hajakuja kupiga dhambi zingine zote. Ana address mambo ya uzinzi ama usherati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na leo nataka Mungu, tukimaliza ujumbe wa leo, Mwenyezi Mungu atuvunjie madhabahu ya usherati. Kama kuna madhabahu ya familia yenu ya usherati, kama kuna madhabahu ya familia yenu ya uzinzi, kama kuna mtu aliingia kwa anga yako akiwa friend yako akakuashia madhabahu ya usherati, hiyo madhabahu Mungu aweze kuivunja siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tuko na kiu ya kuona Mungu, tuko na kiu ya kupata miujiza ya Mungu, tuko na kiu ya kubarikiwa na Bwana, lakini madhabahu ya uzinzi na usherati inatutawala. Semeni ishindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka nikupatie for example kabla tusomewe hapa, nikuletee watu wale wameshaangushwa na usherati. Unajua kwa Biblia watu walikuwa hodari sana, watu wanajulikana kwa Biblia kwa mambo makubwa sana, lakini kwa sababu ya pepo ya usherati, madhabahu ya usherati na tamaa ya kimwili inafanya watu hawa wakuje kumalizia vibaya ama wakuje kuaibika. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kabla nikuhubirie vile madhabahu utavuja madhabahu upate pesa, kabla nikuhubirie vile utafanya ndio uweze kuolewa haujaolewa, kabla nikuhubirie vile ambao Mungu atafungua njia zako, leo nimeanza na mambo ya usherati. Ndio kama kuna madhabahu shafu ya kishetani ya usherati na uzinzi ambao inakufuata kwa maisha yako, unaonaga mtu kwa barabara unamtamani na uko na ndoa, unaonaga mtu mahali unatamani na uko na mtu wako, ama ukivaa kale kaguo unavaa, hauvai ndio uweze kupendeza Mungu ama mume wako, unavaa kaguo kakuattract wanaume. Hiyo madhabahu Mungu aweze kuivunja siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu kuna hata kaguo tuguo tungine mnavaa, si ati unavaa uwe smart, lakini unavaa ndio akina Kinuthia wakuone, akina Kamau wakuone. Shetani na ashindwe. Wewe semeni ashindwe milele, ndio uende ukashome hiyo tuguo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata tumefuta tungine mnavaa hutu munaita tu nini? Tubode. Shetani na ashindwe. Haumutire ndahutie. Shetani na ashindwe. Hata hiyo tumefuta mnavaa tunaitwa tu body shaper. Unajua body shaper ni kumaanisha vile umevaa kwa mwili wako kanajishora vile mwili ume. Shetani na ashindwe. Madhabahu ya usherati na ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu zinavaliwa si kwa sababu uwe smart, lakini kanaletwa kutoka kule na wazungu kakuattract wanaume, kuattract watu wasione njia za Mwenyezi Mungu, wasifuate Mungu. Ndio akikupita tu mwanaume akikupita hivi tu aloga magata kegege uguo.
Shetani na ashindwe. Sikia niwaambie, nataka hiyo kaguo uende ushome. Kama we umeokoka na unaamini ya kwamba umeokoka, hako ukaguo unavaaga, si kwa sababu mzee wako afurahie, si kwa sababu ufurahishe Mungu, lakini unajua unakavaa kwa sababu ya kitu kingine. Na ndio unaona hata ukitembea, hata kama wewe ni mtu ameokoka namna gani, utembee mahali pale makaga wako, na wewe ni bibi ya mtu, wewe ni mtu uko na heshima yako, unasikia mpaka makaga anakuambia kwa sababu kuna kitu ameona kinapita. Shetani na ashindwe. Sikilizeni niwaambie, sijakuja kuwapiga, lakini nimekuja kukuhukumu ya kwamba kama kuna madhabahu ya usherati iliyo ndani yako, hiyo madhabahu Mungu aweze kuifanyia kazi siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kaguo yoyote, kitu yote ambao kina entertain umaraya na usherati, na wewe ni mtu umeokoka, hiyo kitu achana nayo. Kuokoka ni kuachana na mambo ya zamani. Ile dhambi ulikuwa unafanya zamani, unasema enough is enough, sitaendelea nayo tena, nataka kusimama kwa njia za utakatifu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie, Ruben ule na kuhubiriaga alibarikiwa na Musa. Ruben, kabla Ruben eti wanakuja kuingia kwa shida, Ruben aliangalia akaona Bilha, bibi aliyekuwa ya baba yake, akamwangalia akamtamani, kwa sababu madhabahu ya uzinzi ikiwa ndani yako na usherati, roho yako inakaaga ikitamani. Roho yako kazi yako ni kuangalia watu. We mwanaume ni kuangalia akina dada nyuma. Wewe ukiwa lady, kuna mtu unaangalia hivi unampigisha kasimailo tu watu bila kuona. Shetani na ashindwe sana. Semeni madhabahu ya usherati ishindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Niliuliza dada mmoja anakaa pale, nikamuuliza, tukiiba na tukiomba unashekeshagwa na nini? Leo simuoni. Unashekeshagwa na nini? Nilimuuliza Tuesday. Akaniambia, pastor, hujuagi kijana wako anakuaga pande ile ya wanaume, tunashekeshanaga. Shetani na ashindwe. Sikiliza nikwambie hapa. Ruben kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kuona baba yake ako na bibi mrembo sana, alikuwa anaitwa Bilha. Alienda akamshika na akampeleka kwa kitanda ya baba yake, akafanya hizo tabia mbaya. Naye baba yake mtu anaitwa Yakobo. Yakobo akajua ya kwamba Ruben amelala na bibi yake, akakuja akalaani Ruben, akamwambia hivi ya kwamba kuanzia siku ya leo nimetoa nguvu za uzao wa kwanza ndani yako na nimepatiana mahali pengine. Bwana Yesu ainuliwe sana. That power ya kuwa ya kwamba wewe ndiye wa kwanza kwa boma, ya kwamba wewe baba yako akiondoka wewe ndiye utakuwa baba kwa hiyo familia. Yakobo akamwambia, nimeiondoa kwako, nimepatia ndugu zako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu ya kitendo cha uzinzi, akamwambia kuanzia hapo Ruben na wakapatwa na laana, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya nini? Semeni uzinzi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akalaaniwa na Yakobo. Kuanzia hapo Ruben na wote wakashikwa na roho ya shetani ya kukufaga premature death. Na ujue ya kwamba ni mtu mmoja amekosea. Nimekuja kwenye kitabu cha Judges. Angalia mtu anaitwa Samsoni. Samsoni ameletwa hapa duniani na Mungu akiwa kwa mission. Aliletwa na Mungu aweze kuteta na Wafilisti ndio waashirie wana wa Israeli, waachana watu wana wa Israeli. Lakini wakati nguvu zile Samsoni alipotiwa na Mungu, alizifanyisha kazi bovu sana, yani hata mwisho wake alikufa kifo ya madharau. Alikufa kama hana macho, kwa sababu nguvu zake zote zilikuwa zinamuonesha tu kwa wanawake. Shetani na ashindwe. Washeni niwaambie, kama kuna kitu kinagandamiza watu, kama kuna kitu kinaua watu mapema, kama kuna kitu shetani anatumia ikiwa weapon, anajua hata watu wakiruka kwa kanisa, roho ya usherati imejaa ndani yao. Shetani na ashindwe. Na ndio unasikia kumejaa mipango ya kando. Na ndio unakuta mpaka watoto wetu wa shule, kwa sababu mama na baba wako na hiyo roho, hata watoto wetu wakienda kule kwa shule wanapeleka zile maroho kule. Kama hakutakuwa shule itakuwa mixed. Unakuta ya kwamba kijana ameweka kijana mwenzake ndiye rafiki yake, msichana ameweka msichana rafiki yake, ati yeye sasa ndio friends hivyo, maboyfriend na sijui nini. Shetani na ashindwe.
So unakuta ushoga unainuka, unakuta wamama na wamama inaitwa lesbian, shetani na ashindwe. Unakuta ya kwamba inainuka kwa sababu kuna kitu watoto walitoa kule nyumbani. Pengine wewe mama, kuna roho haujawahi shughulikia ya uzinzi iliyo ndani yako, haujawahi shughulikia familia yenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa familia yetu kuna roho ya uzinzi. Mimi naangaliaga waliye kwa ndoa wanatoka nje. Yule aliye kwa ndoa lazima aende akatafute mwanamke mwingine wa kando. Kuna roho ya usherati kwa familia na wewe haujawahi shughulikia kwa maisha yako. Leo nimekuja kuanza na hii baya, nikwambie hivi ya kwamba madhabahu ya usherati na uzinzi lazima kwanza tuivunje siku ya leo, ndio tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, Daudi alipanga njama. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akapanga njama kwa sababu ya Uria. Aliangalia Uria, Uria alikuwa kwa vita kule akipigana vita. Daudi akiwa kwa ikulu yake akaona bibi ya Uria ni kuoga anaoga, akatamani yule mama. Na wakati alitamani yule mama, Biblia inasema hivi, akapanga njama ya kuua Uria na akaandika barua, akaandikia yule alikuwa anaongoza askari wake kule kwa vita, akamwandikia hivi, wewe ebu weka Uria mahali vita imeshasha, tena askari wetu wote waondoke, ndio Uria aweze kuuliwa hapale. Na kukaendelea hivyo na akamuua. Shetani na ashindwe kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya uzinzi. Kama kuna kitu mimi najua dunia hii, na Mungu aliniambia siku moja kabla nianze kanisa, akaniambia hivi ya kwamba tazama, mambo mawili inamaliza watu na inamaliza mpaka wachungaji. Angalia mambo ya pesa na uangalie mambo ya usherati. Mambo mangapi? Mambo mawili. Shetani na ashindwe. Hiyo ndio inamaliza watu, kwa sababu usherati na pesa. Ukishapata pesa kidogo sana, ukiwa na roho ya usherati, inapataka kama imepatiwa diploma ama degree ukiwa na pesa, kwa sababu pesa sasa inakufunguliaga milango ya kwenda kwa marafiki sana wale unataka. Na wewe washa nikwambie, jihadhari sana, wewe hauna hiyo roho, kwa sababu unaweza shikana na watu walio na hiyo madhabahu wakuambukize wewe. Shetani na ashindwe. Unaweza shikana na watu wa sherati, unaweza shikana na watu wa zinzi, na wewe ulikuwa mtu ambaye amesimama kabisa kwa Mungu, wakuambukize hiyo roho ikuje itawale kwa nyumba yako. Shetani na ashindwe. Siku ya leo mimi nataka nikwambie hivi, akwamba Daudi atakuua Uria na akashukua mtoto, akashukua mama na wakapata mimba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini Mungu hakukubali huyo mtoto aweze kuishi. Mungu aliua kale katoto. Kwa sababu gani? Ni roho ya usherati iliyoanza. Naongelesha watu wale wanasikia sauti hii, nikwambie hivi, hii ujumbe unaweza kosa kukufurahisha, lakini hiki ndicho Mungu anataka ndio watu waweze kusimama katika njia zake. Roho ya usherati na uzinzi, hii madhabahu ya shetani pengine ilikuwa ya babu yako. Babu yako alikuwa na wanawake kama 10, baba yako akakuja na wanawake kama 5, nawe ukakuja ukaikiwa na ile roho kutoka kwa familia yenu ya kubadilisha badilisha watu. Hata ukiwa na bwana yako hautosheki, hata ukiwa na bibi yako hautosheki, kwa sababu kuna madhabahu ya usherati ambayo inakufuata. Leo nimekuja tu niweze kunenea hiyo madhabahu. Inaweza kuwa ya kwamba ndio inazuia wewe ubarikiwe na Mungu kwa maisha yako. Inaweza kuwa ndio inazuia wewe Mungu aweze kuonekana kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu aliniambia hapa siku ya Thursday ya kwamba watu wengi wanaenda hasara kubwa sana kwa sababu ndani yao kuna kuwaga na madhabahu ya usherati. So wakati vita zinainuka, Mungu anakosa kusimama upande wako, kwa sababu na wewe kila wakati unafanyaga tabia baya, tabia baya, tabia baya. Shetani na ashindwe. Anamwambia hivi, Lemueli, sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wangu niliyekuomba, wewe ni jibu langu, wewe ni jibu la maombi niliyoomba, wewe ni jibu nilikuomba kwa Mungu. Haukuzaliwa kama watu wale wengine, Lemueli. Haukukuja kama vile watoto wengine wanazaliagwa. Kuna watu wanazaa na hawajaomba, kuna watu wanabarikiwa na watoto na hawajaomba, lakini anamwambia Lemueli, shuka sana, kwa sababu wewe ni jibu ya maombi yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Madhabahu ya usherati, madhabahu ya uzinzi. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Mathayo. Hapo ndio najua ya kwamba tuko, utusomee hapo kwanza. Tuende nayo, tuende nayo.
Tushughulikie hii madhabahu na maandiko, na najua Mungu atakubariki. Tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo 19:9. Usikie. Soma.
Mathayo kitabu cha
Soma. Iko sawa?
Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 9.
Iko sawa? Ehe.
Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo.
Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo.
Basi nawaambieni.
Basi nawaambia, ni Yesu anaambia watu. Basi nawaambieni.
Yeyote atakayemwacha mke wake,
Yeyote atakayeacha mke wake,
isipokuwa kwa sababu ya uzinzi.
Simamishia hapo kwanza. Isipokuwa kwa sababu ya uzinzi. Wacheni niwaambie, kwa ufalme wa Mungu, uzinzi na usherati huwa inafanya watu wengi sana waachane na Mungu, na Mungu anashukia hii kitu sana. Unasikia Yesu anaambia, ni Yesu anasema hii sasa sio Old Testament, ni New Testament. Ikiwa kuna mtu ataasha bibi yake, lakini si kwa nini? Kwa uzinzi. Kumaanisha Yesu alikuwa anasema mtu anaweza kuacha bibi yake kwa sababu ya kuwa na uzinzi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Anafanya kama hamjamuacha kwa sababu ya uzinzi, umefanya dhambi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uzinzi ndio Yesu anaongea kitu ya kwanza, ya kwamba kama haujamuacha kwa sababu ya usherati. Unajua Biblia inasemaga ya kwamba mambo mawili inafanyaga watu wawili waachane, usherati na nini? Na kifo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mambo mawili. Yesu ameanza na uzinzi. Shughulikia sana madhabahu ya uzinzi kama unataka kukuja kuona Mungu siku moja kwa maisha yako. Na sikwambii kwa sababu kuona Mungu kifedha, sikwambii kuona Mungu kwa mambo ya baraka ya kifedha. Pesa sio kila kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pesa kile sio kila kitu. Niliwaambia hapa Friday, mimi naombeaga watu wengi sana wakiwa na pesa, lakini wako na mashida ingine iko ndani, mashida kubwa sana. Kuna mambo unakuta kwa sababu wewe umejitenganisha na Mungu. Yesu unasema Mungu na unataja Mungu, lakini madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya tamaa ya usherati iko ndani yako. Unakuta ya kwamba naye Mungu anakaa mbali sana na wewe. Na Biblia inasema maombi mnaoomba nasikiaga kama makelele mbele zangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nasikia kama makelele mbele zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu kinaitagwa uzinzi na usherati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mnajuaga kile kilifanya Sodomu na Gomora zimalizwe? Mnajuaga? Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakuna dhambi Mungu hushukia. Wacha nikwambie. Hakuna dhambi Mungu hushukia kama usherati. Na nakutahadharisha, aidha umeoa, aidha wewe ni kijana, aidha wewe ni nani, ebu funga mwili wako, funga mwili wako. Shetani asikuelekeze kwa uzinzi, shetani asikuelekeze kwa usherati, shetani asikuelekeze kwa kumalizwa. Kuna familia shetani anainuaga bendera yake hivi, anasema nyinyi hata mtaishi kusuguka, lakini mara ya mwisho mtarudishwa nyumbani kwenu mkiwa na ukimwi, nyinyi nyote. Kwa sababu kuna madhabahu ya usherati kwa familia iko na mizizi. Sio saa hii watu wameanza kufanya hiyo maneno, ilifanywa kutoka na kule, watu wakainua madhabahu ya usherati. Shetani na ashindwe. Sio watu wakikuja kwa generation, huyu anapata ukimwi, huyu anapata ukimwi, na sio kupenda kwa huyo mtu, si kupenda kwake. Kuna madhabahu kwa familia yao na hawajui ni nani alilete, hawajui ni nini kilifanyiwa, ndio madhabahu ya kuwa watu na ukimwi na hizo magonjwa mabaya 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 ikuje kwa maisha yao. Shetani na ashindwe. Na kuomba siku ya leo, tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kutolea Mungu hizo dhabihu tunatoleaga Bwana, hakikisha ndani yako hakuna mzizi wa usherati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakikisha hakuna mzizi wa nini? Usherati. Na nakwambia roho ya usherati ikiwa ndani yako inakuelekezaga. Kwanza ukifika, kama wewe ni dada, ukifika mahali kwa wanaume kuna vile una behave. Shetani na ashindwe. Wewe kama ni mwanaume, hiyo roho ikiwa ndani yako, si mnajua vile mnafanyaga? Unaweza tikisa tikisa.
Shetani na ashindwe. Sikia nikwambie hivi. Ambia jirani yako kombolewa. Hebu mwangalie, mwambie leo usinipende. Mwambie kombolewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikilizeni niwaambie hivi. Madhabahu ya usherati ikiwa ndani yako, hata ukienda tu mahali kuna watu, kuna vile inakwambiaga wewe ndio mrembo sana kushinda watu wale wengine. Wewe sasa ni Miss Kenya. Shetani na ashindwe. Sijui kama kuna kuwaga na Mr. Kenya. Inakwambiaga hakuna mtu mwingine. Wewe sasa ndiwe mambo yo. Na washa nikwambie, wakati shetani anakuhubiria hivyo, anakuaga akikushorea 4 by 6. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kitu muhimu sana ni kukombolewa. Na ndio unakutaka kwa kanisa, hata kama saa ingine mnakwasika. Na ambiaga mtu kama uko na kaguo, hata kama uko na guo refu na imekushika, funga leso tu kwa heshima ya Mungu na kuheshimu madhabahu ya Mungu na kuheshimu Mungu. Funga kaleso yako. Ukiwa na nguo yako fupi ya kwamba ukikaa chini tunaoneshwa miguu hapa, funga, chukua kaleso yako uweze kuwekelea. Kwa sababu hata tukiingia kwa maombi na miguu yako unaonesha, na tuko na wanaume hapa, kuna wengine wako na pepo. Shetani na ashindwe. Hata kuna wengine wanataka kukuja kuibia nyuma yako hivi ndio urukaruke. Mnajua mimi nimefanya kazi ya ushering miaka 2 Nairobi. Hakuna kitu sijaona. Hata kwa hii kanisa kuna mtu anakuaga na hiyo spirit. Mwanaume. Lakini namuombeaga Mungu sana. Na kutamani shetani na ashindwe. Mutitie gutheka. Toko ni muthekanagia na tulio haha noko. Kazi ya mchungaji ni kuomba, kuombea watu. Wewe uko na shida yako na mwingine ako na yake. Kuna mwingine macho kuona hivi tu anakuwaga kama kigege, kama wabunuasi. Hata akienda kuiba, hata mkienda kuiba, akiangalia hivi, dada muangalie hivi, mawazo ya maombi yote imebebwa. Imeenda huko. Ni mpaka mtaenda kusema amen. Unaona mtu amestuka. Saa hii ashambeba, amempeleka mpaka nyumbani. Shetani na ashindwe. Na ubadilike wewe uko na hiyo tamaa. Tamaa ya usherati. Semeni ishindwe. Kwanza hapa hainaga nafasi. Na wacha nikwambie kitu. Hakuna kitu mimi nashukiaga. Na mpaka naambiaga mapasta wale tunatumikia Mungu nao hapa. Kama mtu akiwa na hiyo spirit, inafanya tukosane haraka sana. Kwa sababu najuaga hata ile wokovu unasema hakuna wokovu. Hata vile unapenda kutumikia Mungu hakuna kitu hapo. Kwa sababu utatumikia Mungu hapa, hiyo yote itatolewa hapa pale nje na shetani kwa usherati. So utakuwa unafanya gharama ya bure ya maombi, gharama ya bure ya kutolea Mungu, gharama ya bure ya kukuja ukinyeshewa kwa kanisa, gharama ya bure ya kukaa hiyo masaa. Hebu fikiria tuliingia hapa saa ngapi? Saa 11 asubuhi kwa maombi. Lakini unakuta ya kwamba hiyo kazi yote tunafanya ni kazi ya bure. Shetani na ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuombea hiyo roho katika jina la Yesu. Madhabahu ya usherati ndio isifuate generation yako, kwanza itoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Ndio isifuate watoto wako. Hiyo kama uko nayo ndani yako, Mungu aweze kuishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Twende kwa hiyo kitabu kingine tusomee. Tunaingia kwenye 2 Corinthians 5:11. Yes. Hii ni second. First. Nimekuandikia karatasi, uko nayo? Soma kwa karatasi.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 11.
11.
Nilichoandika ni hiki.
Paulo anawaambia nilichowaandikia ni hiki.
Msishirikiane na ndugu Mkristo aliye mzinzi.
Msishikiriane na ndugu Mkristo aliye mzinzi. Sio mimi nasema, ni Paulo anasema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Msishirikiane na ndugu Mkristo aliye mzinzi. Kwa sababu Paulo anajua jambo moja, ya kwamba mkishirikiana na yeye, roho iliyo ndani yake lazima wewe utaitapu. Shetani na ashindwe.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kama kwa kampani ile unatembeaga nayo ni ya watu washerati, Mungu akung'oe kwa hiyo kampani katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama watu wale unatembea na wao kwa maisha yako ni watu ambao wanasema tumeokoka, tumejazwa na Roho, tunaenda mbinguni, lakini ni wazinzi. Paulo anaandikia watu, anawaambia msikubali kushirikiana na ndugu Mkristo aliye mzinzi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sio mimi, ni Paulo anaandikia watu. Uzinzi, kama kuna kitu, na kama kuna kitu ukihubiri kwa kanisa watu wanatorokaga, sababu watu wanataka watumikie Mungu wakifanya usherati. Watu wanatakaga watumikie Mungu ili hali usiku kuna kule wanaenda kwa mambo mabaya mabaya. Shetani na ashindwe. Leo nimesimama kukuombea hivi na nimeomba Mungu asikie maombi yangu. Ikiwa rafiki yako wale mko na wao wanapenda uzinzi na usherati, Mungu akutoe kwa hiyo group katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu hata wewe kwa ulimwengu wa kiroho unahesabiwa mmoja katikati yao, hauwezi ukajitoa kwao. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikieni niwaambie hivi, kama yule mtu kampani ile apelekana nayo watu wanne, mzungu alisema show me your 5 friends and I will tell you who you are. Si ndio? Bwana Yesu ainuliwe sana. Nionyeshe marafiki zako wangapi na mimi nitakwambia wewe ni nani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapo hauwezi ukajitoa, hauwezi ukajitoa mbele za Mwenyezi Mungu, na hauwezi ukabadilisha watu watano. Na kwambia hauwezi ukabadilisha watu watano. Kama watu wale mko nao ni wazinzi, ni watu wa usherati, ujue hiyo roho wewe utaikunywa tu, utaikunywa, na siku moja utajikuta katikati yao, au ukifanya zile tabia wanafanyaga. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Na waongelesha mambo haya ndio kanisa na watu wa Mungu na mwili wa Kristo usimame katika njia za Bwana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu anasema mimi ni mtakatifu, lazima hata nyinyi muwe nini? Lazima muwe watakatifu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tuendelee kusoma hiyo ingine. Tuko kwa kitabu gani?
Wakorintho wa kwanza 6 kuanzia
9.
9. Au je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hamjui ya kwamba watu wabaya hawatarithi ufalme wa Mungu? Endelea.
Msijidanganye.
Msijidanganye.
Watu wanaoishi maisha ya uasherati,
Watu wanaoishi maisha ya usherati,
wanaoabudu sanamu,
wanaoabudu sanamu,
wazinzi au walawiti.
wazinzi ama walawiti. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu angalia wale maandiko yale, hao ni mitume sasa wanaongea. Hata wao wakiaddress dhambi yote, hata ya uganga na ushawi na nini, wanaanza kitu ya kwanza na usherati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usherati na uzinzi ndio inaanza wakiandika hii barua. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hii ndio dhambi ikikuingia. Wacha nikwambie hivi, hata kuja kwa kanisa hapa haitakuzuia kwenda kwa mganga. Hata ukikuja kwa kanisa hapa haitakuzuia kwenda kufanya mambo mabaya. Roho ya usherati ikiwa ndani yako is a demon. Is a demon. Na ikiwa ndani ya mtu hivi, wacha nikwambie, inaweza tulia saa ile wewe hauna pesa na wakati unapitia mambo mazito. Na tunakuta watu wengi sana wanaogokaga kabisa 100% wakati ambapo mambo yao si mazuri. Hiyo sasa hata ukiambia mtu inua mikono juu akiwa kwa shida, anainuaga yote straight, anagusa mabati. Wacha Mungu akuje afanye muujiza. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu straight. Saa hiyo mambo ni mazuri sana. Wacha kiumane. Lift up your hearts. Hallelujah. Yesu nakuhitaji. Shetani na ashindwe. Naongelesha madhabahu ya usherati. Kama kuna mtu ako katikati yetu ako na hiyo roho, ama wewe unajua wewe ni mama na uko na watoto, wewe unajua ni mzee, uko na familia, uko na wewe ni kijana na hujaoa, lakini unakuwaga na tamaa ya usherati na uzinzi. Leo nataka ujitayarishe.
Kwa sababu hiyo lazima nitaiombea leo, ndio uweze kusimama kwa Mungu, ndio Mungu aweze kukutumia kilicho ndani yako. Usherati unauaga vipawa, usherati unauaga maono na uzinzi, kwa sababu kile Mungu alikuwa anataka kuleta kwa maisha yako, ukiingia kwa njia za usherati kinaanzaga kuondoka pole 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 pole, usherati na uzinzi. Tuendelee, soma ingine.
Mstari wa 18.
Ehe.
Jiepusheni kabisa na uzinzi.
Jiepusheni kabisa na nini? Na uzinzi. Jiepusheni kabisa na uzinzi. Ehe.
Dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili,
Dhambi zingine zote hutendwa nje ya mwili,
lakini mzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe.
lakini uzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jitenganishe na uzinzi, jitenganishe na madhabahu ya uzinzi, roho ya kutamani usherati, roho ya kutamani mabibi za watu, roho za kutamani wanaume wa watu, roho ya kutamani ya kwamba ndani yako hivi. Saa hii unauliza pasi atamaliza saa ngapi? Hata una shati hapo ukiwa kwa kiti. Ai, pasi leo ametuweka jo. Hey, pasi leo ametuweka. Sijui siku hizi mnaendaga wapi na ile safari ile Uhuru Park ya pale kwa mto iliharibika. Niliona kule mlikuwa mmetengenezwa viti ilibomoka. Sijui siku hizi mnaendaga wapi. Shetani na ashindwe. Jitenganisheni na spirit ya usherati kwa sababu ni madhabahu. Madhabahu ambayo inafanyaga watu waijue mpaka na spirit ya ushoga, spirit ya lesbian, spirit ya kufanya masturbation. Unakuta watu wako kwa kanisa, watu wako kwa kanisa mpaka watoto wa shule, lakini mtu akitoka kwa kanisa jioni anaenda anafanya masturbation. Kwa sababu gani? Roho ya usherati, ile roho, ile demon, ile demon kuna vile inatawala. Mimi nataka nikuambie hivi na nikuongeleshe siku ya leo. Sikia niwaambie hivi, na ni watu wengi sana wanafanyaga masturbation, wacha niwaambie. Watu wengi sana. Watu wengi sana. Na kama unataka kujua uko kwa shida, ni wewe unafanyaga hiyo kitendo. Sababu ni kitendo demonic. Kwa sababu vile unafanya kuna pepo, kuna pepo hapo. Kuna pepo inachukua hizo vitu zako ukifanya hizo vitu za shetani, kishetani, kishetani. Na watu wa devil worship na Illuminati wanapenda sana mtu ambaye anafanya hizo maneno. Na ndio unakuta ya kwamba madhabahu ya Masonic, Freemason temples, madhabahu ya hii ingine inaitwa ya Illuminati, Queen of the Sea, hizo madhabahu zinafuata watoto wa shule sana. Kwa sababu unakuta ya kwamba kule kwa shule, kule kwa especially kwa shule za boarding schools, ndio hizi mambo zinafanywa na watoto sana. Ndio wakifanya hizo vitu, wakifanya wanakuja wanashukua. Madhabahu hizi zinapenda sana watu wa usherati wenye kutoa mimba. Ndio ukitoa mimba yako, hiyo damu inatoka hapo, wanakuja wanachukua ikiwa sacrifice. Na ndio unakuta ya kwamba watu wengi sana hawajui waliingia kwa shetani namna gani, lakini wakati ulipotoa mimba ukamwaga ile damu, ukaumba ule kiumbe kikaua, ukakiua, walikuja wakachukua dhabihu yao. Kutoka hapo unaona ya kwamba kuna vitu unaletewa usiku, kuna maroho inakuja kukuongelesha usiku. Sikia niwaambieni kitu. Na masturbation inafanywa mpaka na watu wako na mabibi, inafanywa na mabibi wako na mabwana. Si ya kwamba iko kwa watoto wa shule peke yake. Na ni kwa nini? Kwa sababu iko na mahali ambapo imetoka. Uzinzi ikitoka kule kwa familia zetu, wewe vile ulikuwa, inakujaga kwa mtoto wako ikiwa na degree, inakujaga kwa mtu mwingine ikiwa imeinuka jambo lingine. So unakuta ya kwamba the more mnaendelea kuzaana, inakuja na fashion tofauti tofauti. Mara ya mwisho unakuta watoto wetu wote wako kwa ufalme wa shetani. Hizo ndio vitu wanafanya. Shetani na hashindwe. Hapa nishawahi pia mtu amekaa vizuri sana, lakini aliniambia kitu moja. Mtu mwa pesa, nilimwombea hapa siku moja, akaniambia, "Pastor, naomba tu uniombee kitu kimoja tu. Mimi Mungu amenibariki, lakini mimi nilishindwa kuachana na spirit ya masturbation na niko na bibi yangu." Nikamwambia hii yako hii utafujia madhabahu ya shetani. Nikamrudisha nyuma, nikamwambia babu yako alikuwa na wanawake watatu, na hao hata wanawake wote watatu walipokufa, alikuja akachukua msichana Akaoa. Alipochukua huyu msichana na yeye, hiyo familia watu wakakuja wakioa, wakitupa, wakioa, wakitupa, wakioa, wakitupa. Na wewe mkakuja mkazaliwa kwa hiyo kizazi. So manifestation ya ile madhabahu ya kukaa sasa, hii ndio inatokezea kwenu sasa. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuombea siku ya leo, sema madhabahu ya usherati. Sema madhabahu ya uzinzi. Nimeikataa kwa maisha yangu. Nimeikataa kwa watoto wangu. Sema nimeikataa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ujue kitu moja, sikiliza nikwambie hivi. Kama mama yako alikuwa na shida kama hiyo, kama baba yako alikuwa na shida kama hiyo, na ukose kuifanyia kazi wewe, na hii ndio inafanya mpaka watu wakikuja mpaka kwa kanisa, watu wanakuja kwa kanisa wanalala na mapasta, wanalala na mapasta, wanalala na mapasta, kwa sababu kule nje wamelala na watu wote. Sasa wakiingia kwa kanisa, ile pepo inakuja kutawala. Inapotawala inahataki mapastors. Unakuta ya kwamba mtu anakuja anakuwa rafiki wa pasta huyo, mwingine rafiki wa pasta. All of a sudden utakuja kusikia kitu kimekiskado kimetokezea kikubwa kama kile cha Karatina cha zamani. Shetani na hashindwe. Sikiliza nikwambie hapa. Roho ya usherati na uzinzi inafanyaga watu between you and God hapa kuwe kuna vari kubwa sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua watu wanasemaga, we Mungu, we uta understand, you will understand ya kwamba nakuomba mimi mzee, mimi sina mzee, kwa hivyo bio ndio nimepiga katawe na nikarudi kwa madhabahu. Ni kwaja, sikilizeni niwaambie hivi. Naombea hii madhabahu. Yule atakayeingia akiwa msherati anasimama kama statue hivi. Anabaki kwa madhabahu akiwa amesimama. Ikiwa uko na hiyo spirit, usipende sana kuja kwa hii madhabahu. Usipende sana kukuja hapa kwa hii madhabahu. Kwa sababu Mungu hushukia roho ya usherati. Mungu hushukia spirit ya uzinzi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hebu tumalizie tuko kwa Galatians 5:19.
Wagalatia 5:19. Basi matendo ya kidunia yanajulikana.
Basi matendo ya kidunia inajulikana.
Uzinzi.
Uzinzi. Hebu sikiliza. Uzinzi ndio inaanza kwa mambo mengine yote. Hata hapo atataja washawi na waganga na nini. Atataja takataka zote. Lakini uzinzi ndio unawekwa ukiwa wa kwanza. Hebu rudia tena.
Basi matendo ya kidunia yanajulikana.
Basi matendo ya kidunia inajulikana.
Uzinzi, usherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira,
Uzinzi, usherati wa pili, ufisadi, corruption, kuabudu sanamu, ushawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. He. We haune mukuhonoka. He.
choyo, mabishano, mafarakano, husuda,
Ushoyo, mabishano, mafarakano, kusuda, hiyo sijui ni nini.
ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo.
Ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Lakini kitu ya kwanza kile anaongea mambo ya uzinzi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naweza penda kwa mambo mengine yote, kwa sababu kwa mambo ya Mungu kitu ya kwanza anaangaliaga wewe vile uko, kama wewe ni msherati ama si msherati. Shetani na ashindwe. Hiyo ndio Mungu anaangaliaga kama atakupatia kile unataka, atakufungulia hiyo anga unataka ya maombi, atasimama na wewe. Na ndio unakuta hata sisi watu wengi washeniwaambie kitu. Na hapo watu wengi hawajui kugojea Mungu. Hata Mungu akakwambia nigojee mtoto wangu nakuja, kabla akuje wewe ulipiga shoshoro kitambo, watemire kawa rutene muno. Shetani na ashindwe. Sikiliza nikwambie hapa, naongelesha watu wameokoka, siongeleshi watu hawajaokoka. Naongelesha watu wameokoka, niwaambie hivi, kama uko na roho ya usherati na uzinzi ndani yako, Mungu hapendezwi na hiyo roho ikiwa ndani yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washakuwa kifagio ya town ile unakaa, washakuwa kifagio ya wale watu ambao wanakuona. Jipatie heshima yako kama mtu ambaye ameokoka. Jipatie vile uko smart. Hebu jipatie respect vile wewe uko smart. Hata mtu akikuona hivi ataona ya kwamba wewe umeokoka. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hebu tuende kwa kitabu cha Kolosai 3 mstari wa 5. Usikie usinzi tu. Colossians. Usinzi. Usinzi.
Wakolosai 3 kuanzia 5.
Ehe.
Basi uweni chochote kilicho ndani yenu.
Hebu sikiliza hapa. Hebu gonga gonga huyo mwingine, mwambie tega sikio. Mgonge tena, huyo anajifanya amelala. Mgonge tena, huyo amejifanya amelala. Mwambie tega sikio. Haya, soma.
Narudia.
Uweni.
Basi uweni chochote kilicho ndani yenu
Basi uweni chochote kilicho ndani yenu
ambacho ni cha kidunia,
ambacho ni cha kidunia.
usherati,
Usherati namba 1. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si kitu kingine, usherati namba 1. Hiyo ndio kitu Mwenyezi Mungu anashukiaga sana, ya kwamba uweni kitu chochote kilicho ndani yenu ya kidunia, na ya kwanza ni usherati. Uwa hiyo spirit. Hasemi muue ya kwamba mkatakate viungo hizo, hapana. Anasema tuue that spirit iliyo ndani yetu ya usherati. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ambia jirani yako ua. Mwambie mwaka huu ua hiyo roho. Mwambie mzuri. Na ukiona hakushekeshi, nijue siku nzuri sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ua that spirit. Spirit ya usherati. Iua kitu kilicho ndani yako. Na anasema ya kwanza ni usherati. Hizo zingine ametaja nini hapo?
Uchafu, shauku, tamaa mbaya
Ushafu, shauku, tamaa mbaya na uchu.
na uchu, na uchu.
Hiyo sijui ni nini.
Ambao ni sawa na kuabudu sanamu.
Ho, ambao ni sawa na kuabudu sana. Anasema tuue. Ni hiyo spirit ukubali ikufe ndani yako ndio isiweze kukupeleka vibaya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua kwa nini sisi watu wale, naulize watu wengi sana waliye kwa boma hapa siko na mashida, uwaulize percentage kubwa sana ya hizo mashida ni nini, watakwambia kitu ya kwanza ni usherati kwa boma. Shetani na ashindwe. Mipango ya kando, hiyo ndio inamaliza hizi boma. Tamaa ya kimwili, ya kwamba hata mtoto, sisi wanaume na si hapa Mountain of God hao wameokoka, mtoto analetwa katoto kama haka kadogo. Sasa kama huyu mimi niko over 50, 40, so naelekea kufika na pale nikiendaenda nifike half century. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu sasa ile miaka ako nayo mimi ni baba yake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Washa mambo ya kiroho kimiaka. Lakini mtoto akiletwa kule kwa kazi, kwa nyumba, unakuta ya kwamba mzee ako na akili timamu, anaenda kuongelesha huyu mtoto wa kazi huyu. Hiyo ndio inakuja inafanya nini? Wengine tutoto tunaingizwa kwa maagano ya devil worshiper. Tunaambiwa kazi yenu ni kumaliza boma. Kwa hivyo kanakuja kanashikwa na mtu kanapelekwa kwa kazi ya nyumba, kakiwa na rego fulani ya kwamba kako kwa mission. Kako kwa mission. Kanapelekwa kwa boma fulani tu. Kakipelekwa pale, mwanaume wa boma hata waiona bibi yake tena, atakuwa naangalia kale katoto, ataishi kukibisana na kenyewe. Na usiku ule msichana anatokesewa ule mwanaume kwa ndoto. So unakuta ya kwamba mapenzi kwa ile nyumba inaisha. Kuna kuwa na gap katikati ya bwana na bibi, hawaonani kama kitu. Shetani na ashindwe. Hebu nikwambie, we unaajiri mtu, sijakwambia ukose kuajiri, na wewe unafanya kazi ya nyumba, sio ya kwamba ni kibaya, lakini uope, uope sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Uope sana, omba sana. Masaa hii na siku hizi ni siku za hatari sana. Omba sana, nimekwambia uombe sana. Hivi ati wewe unakuja hapa, ati wewe ni mama hapa kwanza, ati wewe haupeagi mzee wako chakula, anapelekeagwa na kasichana ya kazi. Baba Timo, Baba Timo. Na unajua kuna vile tunaongeaga na usire queen. Baba Timo, ni kahawa ama ni? Anamuuliza, kwani wife wako wapi? Ah, amesema ana relax kidogo. Unasikia kutoka na kule ndani bedroom, we wagesi, mupeleke maji ya kuoga kwa bafu. Ushamuuza.
Ushauza bwana yako kwa huyo msichana. Shetani na ashindwe. Hakuna mtu anafaa kupelekea bwana yako maji kwa bafu isipokuwa wewe. Hakuna mtu mwingine. Ushamuuza kwa huyo msichana. So kitu itakuja kulipuka ambayo haitakuwa ni moto, hata tukijaribu kuleta zima moto ile ya wabola haitazima hiyo moto. Shetani na ashindwe. Haitazima. Wewe ulimuuza. Alikwambia alienda wapi? Aliambia nikikuja nikushamshie maji, nikupatie chai na nikupakie mkate. Kanakuja na kausile queen kakishekasheka. Unajua wasee tumeubwa kwa njia ingine. Alikwambia ameenda wapi? Anatoa mkate. Akiletewa mkate anajifanya hajaangalia, lakini akikuja anainama. Akirudi hivi macho yake iko uli, akipiduka hivi mzee anaangalia na huku. Utakuja kustuka hata hujui namba walibadilishana siku gani. Ukuje uone message mzee ameambia msichana wa kazi, I love you. I love you. Washana na huyo. Washani waambie, hebu kuwa na mipaka. Wewe uko na boma, weka mipaka kwa nyumba yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na we msichana wa hii kanisa unafanyaga kazi kama hiyo. Nilifurahishwa na msichana mmoja hapa, nilipatia giri, watu wanakumbukaga hapa siku nyingine. Ilikuwa 2019, corona haikuwa imekuja. Nimpatia giri, alikuwa makaa hapa. Alipokuja akaniambia, "Pastor, nataka uniombee nitoke kwa ile nyumba." Alikuwa anafanya kazi hapa Kiambuthi. Kwa sababu mzee mwenye ile boma ananitaka. Nikamwambia, sister, we umeokoka 100 kwa 100. Kwa sababu kama ni wengine hiyo pesa unapewa ungekuwa umeshukua. Shetani na hashindwe. Nikambariki na giri moja, nikamwambia, na aliolewa Murang'a huyo msichana. Mungu alimhurumia akaolewa Murang'a. Kama ni wengine uambiwe hiyo 5,000 unapewa 5,000. Ai. Aya. Ni andu marioranagia kuria urutire mbeca cia kugura marinda. Shetani na hashindwe. Sikilizeni niwaambie hivi. Spirit ya usherati. Ukitaka kuheshimiwa na ufalme wa Mungu na Mungu akupatie mpaka ulinzi wake hivi. Ngai kĩrĩa ekaga nĩ kwĩrugũrĩra airugũragĩra andũ rĩrĩa andũ maingĩra thĩinĩ wa ũtharia. Wakati watu wameingia kwa tamaa za mwili, Mwenyezi Mungu huwithdraw malaika wake, anawaondoa, anawaondoa, anawaondoa. Siku ile kutakuwa kibahati mbaya uingie kwa shida, hiyo shida itakuzamisha mpaka chini. Siku ile utaingia kwa taabu, utashangaa sana. Uulizage Mungu, kwani Mungu unaombaga wewe haukujagi? Shida si Mungu, shida ni wewe. Shida ni wewe mwenyewe. Tusome hiyo ya mwisho. Ni kitabu cha Hibrania 13 mstari wake ni wa 4. Hebrews 13:4.
Waibrania 13 kuanzia 4. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote.
Sikiliza hapa. Simamishia hapo. Ndoa inastahili kuheshimiwa na watu. We, hebu rudia nyuma yangu. Sema ndoa inastahili kuheshimiwa na watu wote. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile kinafanyaga uone mimi tukikosana na watu wengi, namba 1 nashukiaga kwa roho yangu yote, mtu huingilia ndoa ya mtu mwingine. Huyo anakuwaga adui yangu vibaya sana. Nikijua unapiga ndoa ya huyu, na nikijua kesi zile naombeaga hapa, hata za watu wa Catholic, watu wa ACK, watu wa PCA, hata wengine hawaendagi kwa kanisa wanakujaga huduma hapa Tuesday na Wednesday. 80% ya hizo cases mimi naombeaga ni mambo ya marriages. Nikiona unapiga ndoa ya mtu na umagwa mpaka kwa roho, kwa sababu najuaga zile ushungu watu wanapitia, najuaga mateso iliyo kwa boma za watu, najuaga ya kwamba wewe ni agent wa kishetani, wewe ni agent kwa pati yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mimi naomba sana kila mtu aheshimu ndoa ya mtu mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Heshimu ndoa. Na wacha niwaambie wa mama, please, na munisikilize hapa. Wacha kujifanya mzuri sana kama mtu anaenda kukarangwa. Ati unashika wanawake wale wengine unapelekea bwana yako. Come and meet my husband. Come and meet my husband. Shetani na ashindwe. Kuna wale wanagojea hapa, come and meet my husband. Oh yes, let us meet. Let come and meet my.
Kuna mwingine hapa anauliza, woi, tutamiti lini? Tujulishane. Kuna mtu hapa ni kusema sisemagi. Alipojua, najua, alipojua huyu alikuwa anakaa pale hivi. Alipoelewa nimejua ya kwamba kuna mama wa hii kanisa anaenda na bwana yake, alitoroka kwa hii kanisa akaenda. Alijua nimejua. Alikuwa anaenda na mtu mama wa hii kanisa. Bibi yake anasomaga hapa. Alipojua najua nimejua ya kwamba wanaendaga wanakuwaga marafiki, hakukuja kwa hii kanisa tena. Sasa nilimtumania, nimwandikia ka message kwa WhatsApp nikamwambia nataka tuonane siku ya Thursday. Hiyo nilikuwa najua hakuna watu. Akajua nimeelewa kile, ameelewa. Pastor ameelewa. Kutoka hiyo siku akaniblock mpaka kwa simu. Shetani na ashindwe. Lakini nami nikaambia Mungu, we Mungu ufanye kitu hapo. Yeye alienda kuharibia huyu alikuwa huyu hapa, akaenda kumharibia kulage pesa ya mzee. Ati akule pesa ya mzee. Na mimi nilikuwa najua wanaenda mpaka pale pale hapa Kanyonyo. Mzee akitoka kazi wanashukuana wanaenda pale Kanyonyo. Na nilikuwa najua tu. Na yeye ule mtu alikuwa na yeye alikuwa na Nairobi, wakakuja wakaashana. Yeye anataka kuharibia mtu mwingine, naye Mungu akakuja akasimama akaharibu ya. Akaashwa na ule na akaashwa na huyu. Sasa kurwa na shida sasa. Mungu nilikufanya nini? Shidwe sana. Shidwe nyang'au. Pepo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa. Kuna madhabahu zingine hazitakagi kupepereswa. Zinatakaga kuongeleshwa kwa nguvu. Ya kwamba kwa sababu hebu fikirieni kitu moja na waulizaga hivi. Hawa ni watoto. Tuko na watoto hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu mtoto asipoona tabia mzuri kwetu, mnataka kuniambia tabia mzuri atatoa wapi? Atatoa kwa TV? Kwa Alejandro na Ajidajo? Kule kwa Hado? Soap opera. Shetani na ashindwe. Asipoona tabia mzuri kwako, na wewe ukiwa mama na kuongelesha kama ni single lady, please usikubali kuonyeshaga watoto wako mababa tofauti, hawatawahi kuheshimu. Na hiyo tabia itakuja kuingia kwa hawa watoto. Usikubali wewe kama unajua unaheshimu, uko na watoto na unawaheshimu, usikubali waonage ya kwamba huyu amekuja leo ametoka, huyu amekuja leo ametoka, huyu amekuja leo ametoka. Hao watoto hata wakiwa watu wazima watafanya hizo tabia na hautakuwa na kitu ya kuwaambia kwa sababu walisoma kutoka kwako. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Semeni mipango ya kando. Tumemaliza na imeanza na mimi. Sitakuwa na mipango ya kando. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndoa nimewaambia ndoa iheshimiwe, na ule mtu hana ndoa, omba Mungu akupatie ndoa yako, atakupatia. Ngojea Mungu. Ngojea Mungu. Kila mtu anakuwa na wakati wake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini roho ya usherati hiyo ndio nimedeal nayo leo, ikiwa madhabahu ya kwanza. Na ukitaka vizuri sana ujue ni ya kifamilia. Kunje na siku moja na kitu hapa kwa unaweza nunua hata kitu moja tu. Mungu aone tu unatoka, unataka kutoka. Kiti ni 500. Madhabahu ya usherati ni kidogo sana. Unaenda na kiti, unakuja kwa kiti kwa madhabahu, unaambia Mungu, hii nimekutolea familia yetu, kuna kuwaga na usherati. Sitaki watoto wangu waingiwe na spirit ya usherati. Sitaki watoto wangu waolewe wakirudi hapa na watoto. Nimekutolea hii ndio watoto wangu waweze kuolewa, ndio watoto wangu wasiingiwe na hiyo shida, ndio wale mimi nimezaa wasiingiwe na generation yao isifuatwe na hiyo kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mtabadilika. Bwana Yesu ainuliwe sana. Semeni madhabahu ya usherati na uzinzi leo tumeifikisha kikomo. Katika simama na miguu yako. Hiyo ni ya kwanza. Hii ni madhabahu ya kwanza. Lazima upigane nayo juu chini ukitaka kufurahisha Mungu. Na mimi nataka kama unajua, sikiliza nikwambie hapa, kila mtu ako na shida yake kwa hii kanisa. Everybody. Hata watu wengi, kuna dada huyu anaitagwa nani? Anaitagwa nani wewe mshirika wangu 001? Anaitagwa mama nani? Mama anaitagwa nani? Anaitagwa mama. Hebu kuja. Hebu pita kajia. Patie kajia hapo akuje. Nikuonyeshe kitu. Huyu ndiye alikuwa mshirika wangu 001. Huyu. Hiyo nguo iko sawa. Kuja. Kuja, kuja.
Sikiliza nikwambie, nataka nikujulishe, kila mtu hapa kwa kanisa ako na shida yake. Huyu 2017 na 2018 Mungu alikuwa ananiambia watu wale wote wagonjwa ukimwi watokezee hapa mbele. Watu wanakataa. Na mimi nilikuwa najua tuko na watu kama 10, saa ingine tuko na watu 9. Huyo anatokezea peke yake hivi akiwa amesimama. Mtu wa kwanza kupona ukimwi kwa hii kanisa alikuwa na huyu, na akakuja kushuhudia akiwa na madawa. Hebu fanya hivi kama ulikuwaga huo wakati. Kabisa, hawa ni wa zamani kabisa. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza kushuhudia amepona ukimwi, na akakuja na hizo madawa akawaonyesha pale, akaenda kutupa pale kwa show. Nilikuwa naambia watu, wewe uko na ukimwi, watu wanainamisha kichwa. Naye Mungu, kwa sababu huyu hakuaibika, Mungu siku moja huyu akapata mzee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua Mungu akitaka kuleta confirmation ya mambo mazuri kwako lazima afanye muujiza. Akapata mzee, akakuja akanipigia simu, nilikuwa nyumbani, akaniambia, "Pastor, nataka tuonane." Akakuja kulilia hapa. Sasa pastor, haki nimepata mtu mzuri na tunaenda kupimwa. Akaanza kulia. Nikamwambia enda upimwe ndio ujue Mungu wa mountain ni Mungu wa kusema na kute. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakaenda pale town, wakaenda wakawekwa kaviro pale na daktari. Akaonekana hana kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na unaona hiyo kamwili, unaona mtoto wake tumili sasa, na mlibarikiwa. God bless you. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kwa sababu naongea hivi ndio ujue kila mmoja anakuaga na shida yake, na usikose kutokezea ati mtu asikuone. Huyo hakujali kama mtamuona mtaenda kuongea. Na unajua watu wengi sana hapa ni wa mushene. Wakisikia hata mtu akihudumiwa, wewe ulikuwa na nini, wanataka kuongea kule. Shetani na ashindwe. Alitokezea, alikuwa anatokezea, na si mara moja ama mara 20 alitokezea hapa. Mpaka Mungu akakuja akasimama siku moja akasema yote imeisha, mwambie aende akapimwe, hakuna kitu hapo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama unajua kuna spirit ya usherati na kusukumaga, simama hapa kwa madhabahu hii nikuondolee na maombi, sababu haitafanya uone Mungu even na single day. Utaishi kung'ang'ana. Unajua kuna roho ya usherati, si wewe, ni kitu kinakufuataga. Hebu funga macho yako, funga macho. Naongea hii nikiwa na ushugu sana, nikijua vile watu wanapenda Mungu, lakini hii madhabahu inafanya watu wengi sana. Wewe funga macho, nataka ukuje hapa. Unajua unakuwaga na hiyo spirit. Mimi niambie Mungu, wewe kuna kitu kinakusukumaga. Wacha waongee, kama wataongea, ule ataongea, ataongea na hakuna kitu atakufanyia, lakini utajua kwa ufalme wa Mungu, Mungu amekuondolea hiyo shida. Kunaye. Kuja. Kuja. Mimi nakwambia hapa ni karibu watu 30 something. We katalia tu kwa kiti. Almost 30 something. Wale wako na hiyo spirit hapa kwa kanisa. Leo. Leo hapa. Kuja. We funga macho kama hukuji hapa. Spirit ya usherati. Kuja hapa. Kuja. Mungu atakuondolea kwa sababu sikupenda kwako. Sikupenda, hapana. Sikupenda kwako, na mtu hata yule ataenda kuongea aende akaongee. Sikupenda kwako. Sikupenda. Mimi najua watu wanapenda kutumikia Mungu sana hapa. Najua watu wanatafuta uso wa Mungu, lakini madhabahu imeingia kwa watu sana. Weka talia kwa kiti tu. Lakini siku ya kugandamizwa utakumbuka Mungu siku hiyo. Siku ile utaambiwa enda upimwe sasa. Sikia nikwambie hapa. Na kugojea hapa, usiogope mtu. Kila mtu hapa ako na shida yake. Nataka tusihi Mungu kwa sababu yenu. Tuambie Mungu asimame na nyinyi. Mungu hatoi aibu kwenu, kwa sababu ni spirit ya aibu. Hii ni spirit ya aibu. Kuja na kugojea. Mungu ameniambia ni watu almost that is something wako kwa kanisa saa hii, ya kwamba hata ukiwa umeokoka hivi, hiyo roho bado inakuneneaga. Hebu inua mikono mahali huko. Ni ukaririkana muthenya ũmwe nĩ ndagwĩtire kĩgongona-inĩ, Ngai akũrũĩrĩre, Ngai akwĩhutĩrie roho ũcio wa gĩconoko, Ngai akwĩhutĩrie ngome ĩyo ya gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Inua mikono juu. Wewe uko kuko kwa viti, omba. Omba, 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 omba. Ingia mbele za, enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana.
Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na Mungu asikubali mkuje kuingia kwa mitego ya magonjwa. Mungu asikubali mumalizwe mapema na madhabahu za kwenu. Hizo zinanenaga madhabahu za uzinzi na usherati. Mungu asikubali kwa maisha yenu. Ongea na Bwana. Nataka ujiombee kwanza ndio nikuombee. Kuja mbele, wewe uko hapa mbele. Kuja mbele hatua moja. Na waombea. Mungu ndiye anaokoaga na ndiye anakomboaga. Hiyo roho ikuondokee kuanzia siku ya leo. Nataka uongee na Mungu, mwambie Mungu sitaki kabla nikuombee. Mwambie Mungu mimi nataka kusimama katika njia zako. Mwambie Mungu mimi nataka kusimama kwa njia za utakatifu. Ambia Bwana nataka kukufurahisha. Sitaki kutawaliwa na tamaa za mwili. Sitaki kutawaliwa na tamaa za usherati. Oh Jesus. Haya, ni sawa, amen. Inua mikono yako juu. Shika mwenzako mkono, inua juu. Sema Bwana Yesu. Asha ako wapi? Ashukue mtoto wako hapa. Msikubaliage mtu akuje hapo na mtoto mahali kama hapo anaweza angukiwa. Ni makosa. Heda na kenyewe na hapo kakalilie na hapo. Sema Bwana Yesu. Inua mkono juu. Ashiria hiyo kitu umeshika hapo wewe. Tatuvujie hiyo. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia siku ya leo nimetambua ya kwamba kuna mahali nilikuwa nakosea na sikuwa najua. Bwana Yesu, nimekiri na ulimi wangu ya kwamba nataka kuachana na tamaa za mwili. Bwana Yesu, roho ya usherati na uzinzi kwa maisha yangu nataka Bwana Yesu uniondolee. Kama ni madhabahu ya familia yetu, Bwana Yesu uondoe. Kama ni maagano ya shetani, Bwana Yesu uondoe kwa maisha yangu. Siku ya leo Bwana wa majeshi niokoe. Sijawahi okoka, leo nataka kuokoka. Sijawahi kombolewa, leo nataka unikomboe. Bwana Yesu, nimeweka agano na wewe ya kwamba nitabadilika. Nitabadilika. Sema nitabadilika. Sema nitabadilika. Sema nitabadilika. Inua mikono juu. Amebarikiwa, fuga macho. Anayesamehewa makosa yake na ikafutwa vile haijawahi onekana tena. Nataka hiyo chapter Mungu aweze kuifuta kwa maisha yako na kuifuta. Mungu ashuke kwa maisha yako. Kuna kushuka, kuna kutembelewa hapo huko. Kuna kutembelewa. Hiyo roho ya shetani iondoke. Hiyo roho ya shetani iondoke. Hiyo roho ya shetani iondoke. Hiyo madhabahu ya shetani iondoke. Shomeka na moto. Shomeka na moto. Kila roho sherati. Kila roho sherati. Shomeka. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Kila madhabahu ya sherati. Shomeka na moto. Shomeka na moto. Shomeka na moto. Shomeka na moto. Shomeka, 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 shomeka. Shomeka. Moto, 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 moto. Moto wa Bwana. Moto, moto, moto hapo. Usherati, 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 usherati. Catch fire. Catch fire. Usherati, usherati. Madhabahu ya usherati. Fujika yote. Fujika, fujika. Kila madhabahu ya uzinzi. Shomeka na moto. Shomeka uondoke. Shomeka uondoke. Shomeka uondoke. Catch fire. Kila madhabahu ya usherati ishomeke na isabaratike. One. Kuzimu, kuzimu. Kimbia kuzimu haka. Kuzimu haka. Kuzimu haka. Na usirudi kwa haga yake tena. 1, 2, 3. Simama. Baba, nawafunika na damu ya Yesu Kristo. Naweka agano jipya kwa maisha yao. Agano la damu ya Yesu Kristo.
Na madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, kila maroho mengine yote machafu ikaondoke na ikawaondokee kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Kaeni chini na Mungu awabariki. Wapigieni makofi mazuri sana. Wewe wa kuongea, ukitaka kwenda kuwaongea uende ukawaongee. Na kuna 40 bob. We umeacha fea, umeacha fea hapa ni ya nani? Usiende miguu. Nikase hii ni ya madasi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza hapa, nawaomba sana as mountain of God, kila mtu aweze kulinda mwili wake kutokana na hizo tamaa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Mungu akikusamehe usirudi kwenda kufanya hiyo dhambi tena, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Toa sadaka yako, toa sadaka yako.